Watu wote ambao walishawahi kufanya kazi na Diamond, ikifika kwenye masuala ya kujipanga huwa wanapata shida na wanapata tabu sana. Niamini mimi hapa, au kama uniamini basi wafuatilie au waulize watu ambao tayari walishawahi kufanya kazi na mtu mzima Diamond. Unaambiwa sio tu kwenye masuala ya kushoot video, lakini kwenye masuala tu hata ya kutengeneza audio. Wakati anaandika nyimbo, unaambiwa mshikaji anaweza akafanya collaboration na wewe, yani akashirikiana na wewe kwenye ngoma yako, akatoa, wakamaliza, mkamaliza kuingiza vocal kila kitu, alafu akakwambia ngoma isitoke kwanza, akaenda nayo nyumbani kwenda kuisikiliza, alafu akarudi baadaye akakwambia bana, hebu naomba tubadilishe kitu fulani, tuweke kitu fulani. Na hichi ndicho ambacho kinawaponza na kinawasumbua na kinawatesa sana wasanii wengi ambao wanataka kuja kufanya kazi na mtu mzima Diamond. Tunashuhudia sasa hivi kwa siku leo rasmi imetoka ngoma ya Salama ambayo mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inakimbia sana, ikiwa inakimbilia watu 200,000, lakini sio tu kukimbilia watu 200,000, ikiwa sasa hivi inakimbilia namba 5 on trend pale YouTube, lakini katika digital platform mbalimbali za kuuzia mziki ikiwa inafanya vizuri zaidi bana ngoma hii ya Salama. Tulikuchambulia hapo kwenye video ambayo iliyopita kuhusiana na location mbalimbali, lakini hizo video ambazo unazitazama hapo juu ni za kwake Diamond, ambapo ameamua kushare katika ukurasa wake wa Instagram. Ni behind the scene, naweza nikasema hivyo, katika vile vipande vidogo vidogo ambavyo huwa watu wanavikata ili kuweza kuposti katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuonyesha jinsi nyimbo ilivyokuwa, kuonyesha jinsi walivyokuwa wanashuti, lakini mambo ambayo walikuwa wanapitia, basi huwa wengi wanapenda kushare, na Diamond mwenyewe ameamua kushare hizo video ambazo unazitazama hapo juu kwenye simu yako, kwenye screen yako kwa siku hii ya leo. Kitu ambacho nimekigundua kutoka kwa Diamond ni kwamba ni mtu ambaye anatumia nguvu zake, maarifa yake, kila kitu cha kwake ambacho anacho na ubunifu wake wote kwenye masuala ya kushuti au masuala ya kufanya kazi kwenye muziki wake wowote, iwe ni ya kwake amekushirikisha au umemshirikisha. Mshikaji bana huwa anajipanga sana kuhakikisha kwamba kinatoka kitu ambacho ni quality. That's why hata kufanya collabo au kufanya kazi na Diamond inakulazimu uwe na kiasi fulani cha fedha. Nafikiri hata kwenye masuala ya video watu wanapata tabu sana, especially wasanii au lebo ambazo zinataka kuja kumapproach Diamond kuja kufanya naye kazi, kwa sababu huwa mshikaji anaweza akakupa budget ya video, anaweza akakwambia kwamba hii video ambayo tunaishuti hatutaki tushute video chini ya budget labda ya milioni 70 au 80 au milioni 100, haitakiwi ipungue hapo. Kwa hiyo kama ukija na budget yako chini ya hapo, anaona ni bora tusishuti, au anaweza kukuachia tu audio alafu mwisho wa siku ukaondoka. That's why watu wengi huwa wanapenda sana project za mshikaji, kwa sababu ni mtu ambaye anajipanga sana. Unaona hizo clip mbalimbali ambazo unaziona hapo kwa location, anajipanga kuhakikisha anaenda na macheni, anaenda na watu wa kumvalisha, anaenda na watu wa makeup, anaenda na kila kitu, na unaambia mchongo mzima mshikaji huwa anausimamia mwenyewe. Hebu niambie ni msanii gani ambaye hapa Bongo ukimshirikisha huwa naye anatumia nguvu zake zote kuhakikisha kwamba mziki, kuhakikisha kwamba video, audio unakuwa vizuri. Hebu niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV. Tufollow pia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, tunatumia BM Mbasha.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.